Serikali ya Kenya imeamrishwa na mahakama kuu kulipa fidia ya shilingi milioni 10 kwa familia ya mwanahabari wa runinga kutoka taifa la Pakistani Arshad Sharif aliyeuliwa kwa njia tatanishi kaunti ya Kajiado mwaka 2022. Uamuzi huo umetolewa kwa misingi ya ukiukaji wa haki za kibinadamu huku mauaji ya mwanahabari huyo yakitajwa kwenda kinyume na sheria. Geoffrey Nyongesa na taarifa hiyo.
Familia ya mwenda zake Arshad Sharif iliwasilisha kesi kotini kuishitaki serikali ya Kenya kwa kukiuka haki za mpendwa wao, huku mauaji ya Arshad Sharif yakitajwa kuwa ya kihuni. Uamuzi uliotolewa na hakimu wa mahakama kuu Stella Mutuku umetaja mauaji haya yanayodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi yalifanywa kinyume na sheria, kwani mwenda zake alipaswa kupewa ulinzi wa kutosha.
So I'm very happy today, and my faith is restored on Kenyan judiciary because they have served us a justice, and the way Justice Stella conducted the case, it was really remarkable, and OHL did the best argument in this case for justice for Arshad Sharif.
Ilidaiwa mwanahabari huyo alitoroka taifa la Pakistan kwa sababu za kiusalama maisha yake kabla ya kukumbana na mauti hayo mwezi Oktoba mwaka 2022, huku maafisa wa usalama nchini wakisema mauaji ya mwanahabari huyo yalifanywa kimakosa, kwani polisi walikuwa wakilifuata gari la wahalifu na kulimiminia risasi bila kujua.
And it's a contract killing, it's a targeted killing, it's never a mistaken identity. Today it has been proven in court as well. And for me, I want everyone who is involved in killing to be punished as soon as possible. And loss of life cannot be compensated in monetary terms or in the pain or suffering of the family.
Familia mwenda zake ikiongozwa na mkewe Javeria Siddique imesema ingali kwenye mchakato kuhakikisha mpendwa wao anapata haki kikamilifu. Geoffrey Nyongesa, NTV.